Na kituo cha ujenzi unaendelea tena majengo mengine mawili, kasi ni ile ile, hakuna kulala. Kwa hiyo bado diwani kazi unayo. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana, lakini kituo cha afya sio cha Kwafungo tu, ni cha kwetu wote. Siasa na mimi kwangu inakuwa ni rahisi kupata taarifa na kujua nini kinafanya nini kinaendelea. Tuendelee kushirikiana katika kila jambo linalohusu Muheza yetu. Kumbe anakosea. Kwa hiyo tuendelee kuhamasisha wananchi wetu kuhusiana na swala zima la chanjo, tuchanje, chanjo zipo katika vituo vyote vya afya, lakini katika zahanati zetu pia zipo.
Nia yetu ni kutoa huduma iliyo bora, rahisi na kwa wakati kwa wakazi wa wilaya ya Muheza. Kwa hiyo tunapotoa maelekezo, dhamira yetu ni hiyo, na ndiyo dhamira ya chama na ndiyo dhamira ya serikali yetu. Tunaomba sana wataalamu wetu mkafanyie kazi kwa wakati. Kwa wilaya kipekee tunaomba utufikishie salamu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna anavyoijali wilaya ya Muheza. Ni juzi tu tumepata taarifa ya kuingia kwa fedha za hospitali ya wilaya milioni 800, kwa maana kuna majengo mane pale ikiwemo mochwari, lakini pia milioni 250 kukamilisha kituo cha afya. Hili sio jambo la mchezo.
Diwani, kwa swala la soko la Michungwani tunafanya juhudi sana. Tulikuwa tuna shida moja ya namna ya vibanda vya kuendeleza lile soko vitakavyokuwa. Tunashukuru wataalamu wetu wameshatupatia mchoro uliokamilika kwa ajili ya vibanda vya lile soko. Lakini mbili, ujenzi wa barabara ambayo inaweza kupitika kwa muda mwingi kwa mwaka, bahati nzuri nao umeenda pamoja. Fikra yetu sisi watu wa halmashauri, Mungu akitujalia, utakapokamilika kituo chetu cha kuegesha malori kule juu Michungwani, jambo hili tutalifanya kwa pamoja. Hakuna malori yatakayoruhusiwa kushusha mizigo kwenye maeneo yetu haya ya mjini, yote yatakwenda kushusha kule Michungwani, yatakwenda kushusha kule kwenye eneo letu la maegesho. Maana yake ni kuwa kutakuja hiyo tunayosema sasa, watu watakuja huku mjini na magari madogo madogo au na mikokoteni kwa maana ya kuleta mizigo. Kwa hiyo liko kwenye fikra na tunalifanyia kazi kiasi cha kutosha.